Chapter and then na nani, nina page yangu Facebook, ah? Okay, siendeshi, kuna watu wananiendesha. But I now ukipost kitu unajua unapata reactions za watu. Unajua kabisa huyu anaongea hivi kwa sababu haelewi kilichoendelea, yani unaelewa ukipata feedback kwa watu unaelewa kabisa watu hawaelewi kilichoendelea. Au hata siku ile kuna siku nyewe mliandika, sijui mnaandikaje, mliandika Hasheem sijui alimfungia kioo.
Mm.
Unakumbuka mliandikia? So no, I feel like and that was so funny because ukiacha kilichoendelea, me and Hasheem we are cool people. Umeelewa? Yani tunaongea fresh tu. Kwa hiyo naona kama vitu ambavyo vinaongelewa vinatoka ni vitu ambavyo vinani misrepresent, and niko kwenye sehemu ambayo siogopi kuongelea maisha yangu. Unajua nilikuwa naogopa sana like media, naogopa sana like kupata reactions za watu. Unajua ukijifunua sana watu wanakuwa na reactions tofauti, watu wanakujua kinamna fulani, wakikujua vingine hujui watu watakupokeaje hivyo. Lakini vile vile I think niko kwenye sehemu katika maisha yangu na amani. Na amani, nimekuwa niko comfortable na maamuzi ambayo nayafanya na napenda watu wanikubali jinsi ambavyo nilivyo. Yeah.
Yeah. Sio kwamba uliamua ulikuwa unaweka ukimya wakati wa Hasheem ulikuwa hutaki kuzungumzia na wakati wa Diamond ulikuwa hutaki kuzungumzia kwa sababu ulikuwa na uhusiano zaidi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ulikuwa unahisi kama ukimtangaza Hasheem au ukimtangaza Diamond, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa na nafasi yake ataona kabisa kwamba kumbe unamcheat.
Ah, no. No, no man. I think kulikuwepo kwa sababu kuna watu wengi walikuwa involved, familia nyingi zilikuwa involved. Alafu nilikuwa sipendi sasa kuanza kuongelea vitu nikawakosea heshima watu wengine nini, au nikakosea heshima sijui familia yangu, kwa sababu obviously familia yangu haipendi, yani wanapanic kwa sababu hawajui yale maisha, umeelewa? Kwa hiyo nikasema no, it has to yani acha kila kitu kitulie kwa muda wangu mwenyewe, nikiona kwa muda wangu mwenyewe nikiona siku ambayo inafaa nitaongea, kujiwakilisha, sijui ndio kujiwakilisha au kujiongelea mwenyewe.
Sio kwamba ulikuwa unamwogopa mtu.
No, nilikuwa actually nahisi nilikuwa najiogopa mwenyewe kuliko mtu yeyote.
Na kipindi ukiwa na Hasheem pengine haukuwa na uhusiano na mtu mwingine.
Mimi no, na hapana.
Ukweli kutoka moyoni.
Ndio, okay, nilikuwa nahusiana na nani? Lukman.
Ndo nakuuliza.
Hapana, sasa mimi nakwambia hapana, alafu unasema ehe.
Okay, na kipindi ukiwa na Diamond haukuwahi kuwa na uhusiano na mtu mwingine?
No, I mean kwa sababu okay, kwanza mahusiano na Diamond alikuwa very strange. Yani I don't know, yani ni kama it was ilikopo, I don't know, ilikopo,
Ulianza kama kazi kwanza, si ndio?
yeah, ilikopo,
Usimjibie.
Eh.
no, ilikopo, of course ilikopo kazi, and then I think ilikopo at a time where maybe I wasn't like, I was frustrated or something. Yani sielewi, yani ilitokea tokea tu hivyo.
Okay, hizo frustration nitakuja kuziona baadaye. Sorry, sir, labda ni how did you start?
Okay, I think I need to, inabidi nipunguze kucheka. Niwe serious.
Sikiza. How did you start dating Hasheem?
Man, sijui kama atapenda niongelee hizi vitu.
Kwa sababu ukiamua kufunguka, si ndio? Ukiamua kula nguruwe unakula aliyenona.
No,
Mm.
Na kwa nini ufiche? Kama ulishaamua kufunguka, yani ni kwa namna gani ulianzisha uhusiano na Hasheem?
no, kwa sababu yeah, nimefungua kiasi kwa kutosheleza.
Mlianza kukutanaje?
No, kawaida tu. Tunakutana kwenye sehemu mbalimbali za kutoka.
Kama wapi? First meeting
Hivi unajua yani hii historia yangu mimi na yule it's very interesting because he was like, I don't know, in a way he was like my first love, so it's like vitu vingi.
au first A? First love how?
I don't know, sijai kuwa na, okay, sijai kuwa na kwa mfano kipindi kile cha Miss Tanzania kizima sikuwa na mahusiano na mtu yoyote. Of course kulikuwa kuna rumors hizi na hizi. Mwishoni nikaanza kuona sana na this guy, he was my age, and then it didn't work out. Alikuwa anaenda chuo nje, mimi nilikuwa naenda chuo hapa Mlimani, kwa hiyo it was like ulikuwa kwanza utoto.
Ni nani?
Siwezi kumtaja. I'm sorry.
Kwa nini?
Basi tu. Ah, Yeah, I mean, stahili kutajwa.
Hastahili kutajwa kivipi?
Yeah, I mean, so hata huwezi, sidhani kama utamjua. So alafu kama Mrs. Nilivyokuwa A level, sikuwa na mahusiano na mtu yoyote hivyo kama nilivyokuwa nayo kwa sema Hasheem, like tulikuwa marafiki hivi, tuna hang fresh hivyo. Kwa hiyo yeah, he was like, I was, yani to me alikuwa kama my soulmate. I know it's so strange kwa sababu watu wanasema, "Ah, hamuendani nini." I'm like, I don't know, it's just imetokea tu. Kwa hiyo yeah.
Mi nauliza swali lile lile kwamba wewe na Hasheem mlikutana kwa mara ya kwanza wapi?
I don't know, nahisi tulikutana kwenye party.
Unahisi
Tulikutana kwenye party actually.
wapi? Ilikuwa Tanzania au nje ya nchi?
Of course Tanzania.
Tanzania sehemu gani?
Town, I think si fashion show moja hivi.
Wapi?
Mjini.
Ilikuwa inafanyika wapi?
Mjini.
Sehemu gani? Hivi hakuna kwenye mjini na inaeleweka.
Mjini, mjini Waterfront, nice.
Kama labda ilikuwa
Yeah.
ni Swahili Fashion Week au ilikuwa ni nini?
No. Ah, Mungu wangu, zamani sana. 2007.
2007.
Yeah, 2007, 2008. Yeah, 2000, kipindi hicho 2007, 2008. Kabla hata hajaanza hiyo si ligi yake.
Hajaingia NBA.
Yeah. 2000, yeah. Kwa sababu hiyo hamna fashion show imefanyika tena Waterfront, unajua. Hivi karibuni. Swahili Fashion Week inafanyika huko.
Una alikusogeleaje? Yaani kipindi mmeonana pale, ilikuwa ni wewe ambaye ulienda kumpa hi then mkabadilishana contacts au ni yeye alikufuata akaomba muwe marafiki?
No. No, I mean, okay, ilikuwa no, mimi, okay, it wasn't hatukuongea si nini, no, it was like, oh, like I think tulikuwa mama, yes, unajua alikuwa kipindi kile watu walikuwa na focus focus naye nini nini, kwa I was like, ah, mimi nilikuwa namcheka tu kwa sababu nilikuwa namuona is too. Kwa hiyo kile nikimwona namcheka, it was for me, it was like I was like, oh, Mungu wangu mtu. Nilikuwa like, it was just funny. Kwa hiyo nilikuwa namuona like, oh, ha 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 hivyo. So yeah, it was haikuwa kitu anything serious. Yeah.
Haikuwa serious, lakini siku hiyo ndo nauliza, hamkubadilishana namba siku hiyo, lakini mlipata kufahamiana majina na vitu kama hivyo siku hiyo?
Tulikuwa tuna na wala tukubadilishana, hapana. Hmm? I think no, I think yeah, nani, kwa sababu ya nani, kwa sababu ya wote tuko kwenye, sinajua ile. Kwa hiyo obviously
Alikuwa anakujua
yeah, ananijua jina langu, mimi namjua jina yake. Yeah, but sio kwamba tulisema just, "Hey, I'm Jojo." No.
Ilikuwaje sasa? Siku hiyo mmeonana. Sasa ilikuwaje mkaanza uhusiano?
Look, man. Da. Ah, hatukuanza siku hiyo.
Ndio, sio siku hiyo.
siku ambayo mlianza.
Yeah.
No, yani ilikuwa